Okay, siku ya jana katika uzinduzi wa Smurfs ambayo alihudhuria pia Rihanna, alitokea mwanadada mmoja na kuanza kudondosha machozi baada ya kumuona msanii huyo Rihanna, na mdada huyo alilia jamani kwa uchungu, yani kuonyesha ile feelings na ya furaha kwa kumuona mwanamuziki ambaye anamfuatilia kwa muda mrefu. Mdada huyo anaenda kwa jina la Badgairil kutokea nchini humo. So mdada huyo alionyesha furaha ya mpaka akafikia hatua ya kulia, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana na kimeweka gumzo mpaka kufikia hatua kuwa trending katika mitandao ya kijamii. It's not easy kulia kwa sababu ya mtu ama sio rahisi mtu kulia kwa sababu yako, hata kama wewe ni superstar kiasi gani. Ukiona mpaka mtu analia, that show kwamba anakupenda sana na anakukubali kinamna gani na hakuwahi kutarajia kama ipo siku atakutana na wewe. Hivi wewe mtazamaji wa Galaxi Media unaweza kuniambia kibongo bongo hapa, unaweza ni msanii gani ambaye anaweza kukufanya wewe ukalia, ama ni msanii gani ambaye unahisi anaweza akafanya watu wakadondosha machozi? Tuna wasanii wa kike pia wanaofanya vizuri, kuna nani, kuna Zuchu, kuna kina Yami na wengine wengi tu ambao wanafanya vizuri, kina Abby Chams whatever. Lakini je, sisi wabongo tunaweza kudondosha machozi kwa sababu ya nimemuona superstar wangu ambaye anaiwakilisha nje nchi yangu kinamna gani katika upande wa entertainment? Ni kweli inaweza ikatokea hilo. Kama Diamond Platnumz tu kuna watu wanakutana nao na wanachukulia kawaida. Si tunafahamu tena wabongo na tabia zetu, but sina cha kucomment hapo. Nataka udondoshe comment yako. Je, wewe ukikutana na msanii gani unaweza ukadondosha machozi? Ni hizo Jojo TZ, tukutane baadaye. This is Galaxi Media, Gala Vibe, nawapenda sana.